Hey, mambo vipi? Ramadhani hapa. Bado tunaendelea na namna ya kutumia tools. Leo tunajifunza kutumia polygon tools, polygon lasso tool ambayo ndo hii hapa inapatikana hapa. Ukihold unaipata, ambao shortcut yake ni L kwenye keyboard. Kuna hii lasso tool na hii polygon lasso tool. Sasa hii ni rahisi pia. Tofauti ni inafanya kazi kama pen tool. Kwa cha kufanya hapa, baada ya kuwa ukiselect, kuna hii moja inaita lasso tool. Hii kazi yake baada ya kuwa nimeselect picha ambayo nataka niikate, hii yenyewe ni free hands, lakini kabla ya kukata, kama nilivyosema, lazima uzoom. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa kwenye hii zoom tool au uka control plus jumlisha kwenye keyboard. Ukicontrol afu ukabonyeza jumlisha kwenye keyboard, una zoom kama hivi, kama hii hapa. Kwa na ukibonyeza kwenye keyboard control toa, kwa unakuwa una zoom in. Okay. Sasa basi, kama nilivyosema, ili uweze kuanza kuikata picha yote lazima uzoom in iwe kubwa. Sasa kuna hii nimesema lasso tool ya kwanza. Hii ni free hand, maanake unakuwa kama unachora hivi, unapita nayo, ambayo sio nzuri kiukweli, yaani haishauri kuitumia. Select, deselect, kudeselect. Kwa nzuri ni hii polygon lasso tool ambao unakuwa unabonyeza sehemu moja, unaangalia hiyo engo na kupeleka sehemu nyingine. Kumbuka tu kwamba inabidi uingie ndani ya ngozi kidogo ili uweze kuikata picha vizuri, kwa sababu hapa hamna nywele na naenda tu moja kwa moja. Kwa unakuwa unaifuata. Ina tofauti kidogo kati ya pen tool na hii lasso. Kwa unaenda unaenda unaenda. Wanaotumia C3, Photoshop C3, hii sio nzuri kwao, ina tabia ya kujikata. Yaani unaweza ukaenda afu ikawa imejiselect na hata hujamaliza. Na hii ubaya wake ni kwamba ikishajikata, yani uweze ukaundo kwamba urudie pale ulipoishia, yaani ni kwamba unaanza mwanzo tena, yani kazi nzima. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unamalizia, unakaribia kumalizia, mwisho siku unaanza mwanzo. Kwa hiyo ni kuwa nao makini kidogo ili mambo yasitokee. Kuhakikisha unaingia kwenye ngozi kidogo ili usiache alama nyeupe. Ni rahisi tu, unabonyeza sehemu moja naenda sehemu nyingine, unakuwa kama una left click, unabonyeza unabonyeza, unabonyeza. Ukifika hapo unabonyeza mara mbili, ukishafika mwisho. Hii uzuri wake ni kwamba hii ukishafika mwisho inajiselect moja kwa moja kuliko hii pen tool. Hii pen tool ikifika mwisho lazima u right click, u make selection, uweke okay. Yaani lazima u right click ili u make selection. U right click, kuna sehemu imeandikwa make selection, una click pale afu unaweka okay. Lakini hii yenyewe ni kwamba ukishafika tu mwisho unajiselect yenyewe moja kwa moja. Kwa nitarudi hapa home, ambapo kwenye move tool nitarudi kwenye zoom, nita zoom in ili kuiona. Kwa baada ya hapo, kama nilivyosema, unaweza ukakata uka paste hapo hapo, uka paste nyingine. Kwa nitakuja nita edit, nita copy, ambao kwenye keyboard ni control plus C, yani unabonyeza control alafu unabonyeza C. Kama unatumia window ni command plus C. Kwa ukishafanya hivyo unaenda sehemu husika ambayo unataka uipaste, au kama unataka kuipaste hapa hapa unaenda edit, una paste au una control plus V kwa window, command plus V kwa Mac. Kwa hiyo nikishafanya hivi tayari nimesha paste picha zishakuwa mbili. Kwa hiyo ya kwanza naweza nika ile hizi haya ni macho. Haya hapa. Kwa hiyo jicho jicho jicho, kwa ukitoa jicho maana kama huoni. Kwa hiyo ukitoa jicho maana yake umetoa picha ya chini. Au unaweza ukaiselect ukaifuta kabisa, ambapo uka right click uka delete layer, ukaeka okay, imetoka. Na undo control alt Z ili irudi. Njia nyingine unakuja huku chini, hii sehemu inaandikwa delete, kuna kibox hapa cha delete kinajulikana. Ukiklik hicho unakuja hapo unaweka yes. Sorry, nimefuta ambayo sio, nimeundo. Kwa lazima uselect layer husika ili uje kama hivi, nimefuta. Either na control alt Z kwa undo, nabonyeza layer husika afu nabonyeza kwenye keyboard delete button au backspace. Kwa nakuwa nime delete. Kwa mdada hata ukimzoom unaona kabisa kwamba hakuna vitu vibovu sana, ila kama tungekuwa tunapita pembeni pembeni sana, ile background nyeupe ingeonekana, ingekuwa inajichora. Kwa hiyo vitu vingine ingekuwa inajichora huko. Kwa hiyo vitu vingine vidogo vidogo kama hivi unaweza ukavimalizia mwenyewe na nini na ukampanga unavyotaka. Okay, hiyo ndo lasso tool, ni rahisi. Kwa leo inatosha. Asante kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe. Okay.